Serikali kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta JKUAT wameandaa mafunzo kwa watengenezaji unga ili kuhakikisha ubora wa kiwango cha juu cha bidhaa hiyo.
Makampuni yanayohusika na utengenezaji unga sasa yanatakiwa kuzingatia viwango hivyo katika bidhaa zao kabla ya kuzisambaza kwa umma.
Mujibu wa Profesa Daniel Sila kutoka Chuo Kikuu cha JKUAT, karibu nusu ya watengenezaji unga nchini hawazingatii uwekaji wa virutubishi na madini muhimu kwa bidhaa zao.
We are here in Nakuru for training. You see, since 2012, the government of Kenya said that there must be mandatory fortification of all maize flour, wheat flour, oil, and salt. So this is based on the success stories on salt. For salt iodization, you see we have almost at zero levels of goiter. By 2005, we had moved to almost 6%, and we are sure that the levels have gone that much lower.
Profesa Sila amesema mafunzo hayo yanayofadhiliwa na Muungano wa Ulaya EU yatasaidia makampuni ya unga nchini kuhamasishwa kuhusu mahitaji muhimu wanayopaswa kuzingatia kwenye bidhaa hizo.
So what we have done is that the people to help us to do this and to help the government to do this is the industry. So we have to engage with the industry. So for the last 1 year, we have gone around the country because we classified Kenya into 6 zones. Those zones will be our action points. We realized actually 100% of all the large-scale millers are fortifying, but the compliance levels, even if they are fortifying, are still low.
Hata hivyo, muungano wa watengenezaji unga wametoa wito kwa serikali kuweka mikakati madhubuti ya kufanikisha zoezi hilo.
Fortification has been a challenge, particularly to the small and medium scale millers in this country, not only in Nakuru, yes, all over the nation. And the biggest problem is that the equipment are not available.
The challenges we are facing mostly is the premix suppliers. Sometimes we encounter problems like maybe you buy a premix, you do the fortification. When you send the samples to maybe the, if you send the samples to KEBS, you find that maybe only one element is complying, the other one are failing. So what I request is just maybe the KEBS at least they cooperate with the suppliers so that at least they analyze their samples first before you start buying their premix to us, so that we minimize those problems.
Wakizungumza wakati wa mafunzo hayo mjini Nakuru, wamesema kuwa wanakabiliwa na changamoto si haba. Mafunzo hayo aidha yalishirikisha Wizara ya Afya na idara ya kukagua ubora wa bidhaa nchini KEBS. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mangicho Mola.